Inayo malengo, na mimi ninajua yamo mambo mengi kwenye sera hii. Naomba mnikubalie kwa sababu ya muda nieleze mambo machache walau matano tu yaliyomo kwenye sera hii. Tunataka kujenga taifa la namna gani kwenye nyanja ya biashara? Sera yetu tunayozindua leo inalo lengo la kuongeza ushindani wa mauzo nje ya nchi, kwamba sera yetu inatoa mkazo mkubwa zaidi katika kuongeza ushindani wa bidhaa zetu, kuboresha ubora wa bidhaa, upanuzi wa wigo wa bidhaa zinazouzwa na kuyafikia masoko mapya, na hii itajumuisha uwekezaji mkubwa katika miundombinu, teknolojia na rasilimali watu. Kwa sera hii tunataka kuona uzalishaji wetu unaongezeka, lakini sio tu unaongezeka, unakuwa uzalishaji ambao ni shindani. Kuna kawaida nyingine mtu anaamini kwamba ukiwa mwenyeji basi una sababu ya kupendelewa sana, hata kama una bidhaa ambayo haifikii viwango, kwa sababu wewe ni mwenyeji basi chukuliwe hivyo hivyo kwa sababu ni mwenyeji. Hapana. Sera hii inachotaka ni kuongeza ushindani wa mauzo yetu nje ya nchi kwenye soko ambalo kwa kweli halikuangalii unatoka wapi. Nilialikwa mahali fulani, nikawaambia hivi, biashara ni limnyama fulani hivi ambalo lina sifa kadhaa. Sifa ya kwanza, biashara haina kabila, haina lugha. Biashara haina mpaka wa kijiografia, kwamba uwe unajua Kichina au hujui Kichina, mradi una hela utafanya biashara. Biashara haina bendera ya kuitambulisha, wala biashara haina sarafu maalum. Mnachohitaji ni kitu gani? Mnachohitaji kubadilishana kwenye marketplace. Kwa hiyo ushindani ni muhimu sana, na kila ambaye amejiandaa kushindana huyo ndio atakayeshinda, na ambaye hakujiandaa kushinda atabaki kuwa mlalamishi, na mwisho wa siku aliyejiandaa ndio atakuwa mshindi mwisho wa siku. Kama taifa lazima tuandae watu wetu kupitia sera hii kushindana kimataifa. Tusijione wanyonge, tuone kwamba tuna uwezo wa kuingia kwenye masoko yoyote kwa bidhaa zetu tunazozalisha kwa namna yetu yoyote, ziwe bora, ziweze kushindana. Jambo la pili, sera hii inahamasisha kuongeza thamani, promotion of value addition, kwamba kila bidhaa tunayoizalisha ndani ya nchi yetu, sera yetu inasisitiza umuhimu wa kuimarisha mnyororo wa thamani katika viwanda vyetu, na umuhimu wa lengo hili ni kwa ajili ya kuzalisha ajira, uwepo wa kuongeza mapato ndani na nje ya nchi, hususan fedha za kigeni, kupunguza utegemezi kwenye mauzo ya malighafi na kukuza teknolojia ya ndani. Kila tutakapokuwa tunaongeza thamani, tuone fahari kuwa kila bidhaa tunayoilima, ikiwa ni pamba, korosho, ikiwa ni mazao ya mifugo na uvuvi ama ya kilimo, basi wakati anakwenda kuuzwa yauzwe yakiwa yameongezwa thamani. Ikiwa ni madini, tuone heshima ndani ya nchi yetu yanaongeza thamani walau kwa kiasi fulani, badala ya kuwa taifa ambalo ni chanzo cha malighafi kwa ajili ya viwanda vya wenzetu, sisi tujaribu kutumia bidhaa zetu kutengeneza bidhaa kwa ajili ya masoko ya nje. Tatu ni kuimarisha uwezeshaji na kurahisisha biashara. Katika hili nimshukuru sana ndugu yangu Maganga pamoja na ndugu yangu wa TanTrade. Wametupa mfano mzuri hapa kwamba tulikotoka tulikuwa na vikwazo 50 baina yetu, nadhani ni Afrika Mashariki, sijui. Tumeviondosha, vimebaki vitatu. Kutoka 50 mpaka vimebaki vitatu. Najiuliza hivyo vitatu ni nini? Kwa nini tusiwe sifuri? Kwa hiyo sera hii lengo lake ni hiyo kwamba ni lazima tufanye trade facilitation kati yetu, tuondoe vikwazo vya kibiashara, tuimarishe mahusiano yetu. Katika vipengele vyetu vya sera hii tunayozindua leo, inataka kuona kuwa tunaratibu taratibu za forodha pamoja na kuhakikisha kuwa mfumo wetu wa sheria unalenga katika kuimarisha na kukuza biashara. Na hapa ndipo wa serikali tunapaswa kusikiliza vizuri. Heshima yako uliye kwenye dawati Ni kumfanya mteja anayekuja kwako amefanya biashara na amepata faida, sio kumwonyesha ugumu wa jambo analotaka kufanya kwa sababu tu una mamlaka ya kumwambia hili hapana. Sera hii tukiisimamia vizuri itatuondosha kwenye mtanzuko huo. Nne, kuimarisha ushirikiano wa kikanda. Tanzania sio kisiwa. Tunazo nchi nyingi ambazo zinafanana na sisi, tena wengine wanazalisha bidhaa kama sisi. Tunatumiaje ukaribu wetu na majirani zetu waliopo? Kwanza, kuimarisha biashara za watu wetu, kutoa fursa kwa wao kuja kufanya biashara na sisi bila kuwa na matatizo ya aina yoyote. Sote ni mashahidi kuwa Tanzania imekuwa mstari wa mbele katika kusimamia maslahi ya kanda mbalimbali za kiuchumi kama Afrika Mashariki, SADC, na sera hii itakuwa nyenzo ya kwenda kutuongezea nguvu kwenye kuimarisha jambo hili. Na tano, katika mambo niliyoyapitia kwenye sera hii ni biashara endelevu, jumuishi na shirikishi. Maendeleo endelevu na jumuishi ni msingi wa sera ya biashara tunayoizindua leo. Kama taifa tumejizatiti kuhakikisha kuwa manufaa yanayotokana na biashara yanafikia wananchi wote na kuhakikisha kuwa ufanyaji wa biashara unazingatia swala zima la utunzaji wa mazingira. Haya ni malengo muhimu ya sera yetu, kwamba pamoja na kufanya biashara, basi masuala mtambuka lazima yazingatiwe: mazingira, magonjwa yasiyoambukizwa, virusi vya ukimwi na kadhalika. Yote haya sera yetu inayazungumzia. Sasa ndugu waalikwa, kwa ujumla kama nilivyoeleza, mtaona kuwa sera hii ya biashara ni muhimu kwa maendeleo ya nchi yetu, na kupitia sera hii tutapata matokeo chanya kama tutaisimamia vizuri. Ya biashara ambayo ndio imetukusanya hapa wote, mchango wake kwenye pato la taifa umekuwa kidogo, asilimia 8.3 mwaka 2023, wakati mwaka 2022 ulikuwa kwa asilimia 8.2. Sasa kiwango cha ukuaji wa sekta hii ni kwa asilimia 4.2 ikilinganishwa kwa asilimia 3.9 mwaka 2022. Nataka nieleze vile vile kuwa thamani ya mauzo ya bidhaa za nje ya nchi na yenyewe yameongezeka kwa asilimia 6.5 kwa mwaka huu ikilinganishwa na mwaka uliopita. Mwaka 2023 mapato yanayotokana na bidhaa za huduma yalikuwa ya thamani ya dola za Kimarekani milioni 6285.9 ikilinganishwa na dola za Marekani milioni 4762 mwaka 2022, na hili mtaona ni ongezeko la asilimia 32. Sasa kwa nini nimetaja hizi takwimu? Nataka kusema nini? Nataka kusema kwamba uwezekano wa sekta ya biashara kukua upo, kwa sababu mnaona inakuwa, lakini pesi ya ukuaji wa sekta yenyewe bado sio mkubwa kwa kiwango hicho. Nataka tuone kupitia sera hii ambayo wadau wengi wamelalamika kuwa moja ya ukuaji wa biashara ndani ya nchi yetu ni sera iliyopitwa na wakati. Tunataka tuthibitishe dunia kuwa baada ya marekebisho ya sera hii, basi ukuaji wa biashara yetu, mauzo nje ya nchi na kadhalika, vyote hivi vinaendelea. Waziri wa biashara kutoka Zanzibar ametoa tafsiri hapa, sera maana yake ni nini? Amesema sera ni tamko la kisiasa. Yuko sahihi. Kwangu mimi sera ni document, ni nyaraka ya kufanyia kazi. Nyaraka ikiwepo kama hakuna nia njema ya yule anayesimamia na mtumiaji wake, itabaki kuwa kitabu cha hadithi kwenye kabati. Na maana yetu sisi wote kuacha shughuli zetu tukaja hapa haitakuwepo. Sera hii kuanzishwa kwake kutaleta mabadiliko mengi kwenye nchi yetu. Ziko sheria zitarekebishwa kwa sababu ya uwepo wa sera hii. Ziko sera za sekta nyingine zitarekebishwa ili zioane na sera hii. Mabadiliko tunayotengeneza ya dira yetu ya kwenda mwaka 2050 na yenyewe ni lazima yabebe uwemo wa sera hii. Kwa hiyo si tu tamko la kisiasa au nyaraka, inatutaka na sisi wote tulioko hapa kubadilisha mtazamo wetu na fikira zetu ili twende kwenye jambo tunalolitaka. Nchi yetu tunaweza kuwa wazuri sana wa kuandika na kutoa matamko na ahadi, Lakini kama haya tunayoyatamka leo, watu wakija ofisini kwetu hawayaoni, watatushangaa. Wataona sisi mabingwa wa kuandika na kuzungumza na kualika watu na kufanya shughuli hizi, lakini hali halisi kule bado haibadiliki. Hivi nijiulize, kuna faida gani ya kuwa na sera nzuri lakini ukawa na afisa mmoja ambaye yeye amejiweka kuwa mkwamishaji wa kila jambo linalokuja kutoka kwa mfanyabiashara, kwamba raha yake ni kumfanya mfanyabiashara amuite bosi badala ya kumuita mtoa huduma? Una sera nzuri ndiyo, lakini watu wako walioko kule kila mmoja yuko busy na kusema mimi nina sheria yangu. Nataka niwaambieni, sera ya biashara ni sera ambayo ni coordinating policy, inatuunganisha wote kwenye sekta zote. Nitoe wito kwa sekta zote za serikali, sekta zinazozalisha na zile ambazo zinafanya kazi na wafanyabiashara, waisome sera hii na waisimamie. Kama Mheshimiwa Rais anakerwa na kero wafanyabiashara wanazozipata, anaunda hadi kamati awasikilize watu mmoja mmoja, hapuuzi sauti ya mtu. Hata ukija mahali kokote ukazungumza tunataka tufanye siasa za namna gani, Mheshimiwa Rais anakuambia sawa, twendeni, tunataka kujenga taifa lenye kustahimiliana na kuridhiana. Mimi ni nani, mtumishi wa umma niliyekaa kwenye dawati, aje mfanyabiashara leo nimpe maisha magumu kwa sababu tu eti nina mamlaka? Mheshimiwa Waziri, utapata mapingamizi mengi ya baadhi ya watu, mimi nitakusaidia. Kama Mheshimiwa Rais ameamua kwamba tupitie mfumo wetu wa kodi, twende tukaunde kamati, baada ya wafanyabiashara kuzungumza mambo mengi, Rais amewasikiliza. Sisi wasaidizi wake ni nani ambao eti bado hatutoi nafasi ya kuwasikiliza wadau tulionao kwenye sekta zetu? Tunatenda dhambi kubwa, hatutabarikiwa. Nataka niwaambieni, hata Mheshimiwa Rais akikasirika ana sababu ya kufanya hivyo. Twende tukaunge mkono maelekezo ya serikali, tuunge mkono ndoto ya kiongozi wetu ya kutaka kujenga taifa la kuwaona watu wa ndani na wa nje wanafanya biashara kwa pamoja, utajiri unabaki kwao, ili tuwe na ustawi mkubwa wa nchi yetu na kujenga taifa lenye kustahimiliana. Tutakapoanza kurekebisha sheria, Mheshimiwa Waziri, be at the center. Mimi ofisi ya Waziri Mkuu inasimamia masuala ya uratibu na mimi niko pale namsimamia Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kama kuna mahali unakwama niambie, nitamnong'oneza Waziri Mkuu fulani anatukwamisha. Lakini kabla sijafanya hivyo na mimi nitawaita. Tunataka tuone mazingira ya biashara yanakuwa rafiki, mazingira ya biashara yanakuwa ya kuwafanya kila Mtanzania aone fahari kuitwa mfanyabiashara kwenye nchi yetu. Mwisho, wakati nahitimisha, nitoe wito kwa wafanyabiashara wote nchini. Serikali yetu, serikali yenu. Ningependa kuwaona mnanufaika na kutumia fursa zote zilizopo ndani ya nchi kwa ajili ya kupata maendeleo yenu. Basi tuone heshima pia. Kile tunachostahili kulipa serikalini kama kodi tunakilipa bila kufatwa fatwa. Isiwe ujanja kukwepa kodi, wala isiwe janja kuona kuwa usipolipa kodi umefanikiwa. Tuna mahitaji mengi kama taifa. Tunahitaji barabara nzuri, tunahitaji reli. Wakati fulani tulikuwa tunazungumza tunahitaji tuwe na treni ya mwendo kasi inayotumia umeme, na wako watu walitubeza na wengine wakatuchekesha, lakini leo Mheshimiwa Rais amethibitisha inawezekana. Haiwezekani kwa sababu Mheshimiwa Rais ana chochote cha kufanya. Sababu moja tu, kuna kodi mnalipa kama Watanzania. Tulikuwa tunazungumza habari ya umeme usiotosheleza. Uwekezaji mkubwa wa nchi uliofanywa usingewezekana kama hakuna kodi inayolipwa na sisi Watanzania. Inawezekana tukapata misaada kutoka kwa wadau wa maendeleo na watu wengine, lakini sehemu kubwa ya fedha hizo lazima zitoke ndani. Ni kweli tunahitajiana, lakini ni lazima tuanze sisi kujenga nchi yetu. Kupitia sera hii niwatie moyo wafanyabiashara na kuwataka kuwa wote tuwe na nia moja ya kujenga nchi yetu, nchi ambayo watoto na vizazi vinavyokuja watafurahia kuiona. Mwisho niwashukuru wote mlioshiriki, wale mlioacha shughuli zenu mkaja kuungana pamoja nasi kwenye uzinduzi wa sera hii. Leo mtaandika historia mpya kwamba katika miaka 20 tulikuwa na sera, baada ya sera mpya na ninyi mlikuwepo. Na mimi wakati wanatajwa wale walioshiriki, bila shaka jina la mgeni rasmi litakuwa la kwanza. Kwa hiyo na mimi nitapata heshima kubwa na washukuru sana. Washukuru vikundi vya burudani waliotuburudisha wote hapa, mabalozi, waheshimiwa mabalozi, na washukuru sana sana kwa sapoti mnayotupa.
Lakini muhimu sana bunge letu kupitia mwenyekiti wetu wa kamati, mwanangu Mariam, tunawashukuru sana. Nimekusikia yale uliyoyasema. Nataka nitoe udhuru waziri wa kilimo na waziri wa mifugo, kuna kazi nyingine wanafanya. Ukiniona mimi nipo kote kote, si unajua kuna mtu anaitwa mtembea popote, mimi ndo mwenyewe niko hapa. Kwa hiyo kilimo nipo na mifugo nipo. Kwa hiyo usipate tabu, maelekezo yote mtakayotoa kama bunge tutakuwepo, tutayachukua. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana kwa kunisikiliza na naomba sasa nitamke kuwa moja ya jambo lilokuja hapa ni kuzindua, na MC nimemwona amesogea hapo ananitisha kuwa malizia. Nataka nimalizie tu kwa kusema kuwa Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, ambaye alikuwa katikati ya the center ya process hii, amenituma niwajulishe kuwa baada ya sera hii kuwa imezinduliwa, basi kwenye kikao kimoja wetu atatoa maelekezo maalum serikalini namna ya kuisimamia, na mimi kama msaidizi wake nitakuwa pale kuhakikisha kuwa tunayasimamia maelekezo haya.